Unatafuta ajira serikalini mwaka huu? Fursa kubwa imetangazwa na Halmashauri ya Wilaya Muleba. Leo tunakuletea uchambuzi wa kina wa tangazo hili. Nani anaweza kuomba, vigezo ni vipi, na mbinu za kuongeza nafasi zako za kuajiriwa. Usikose hata dakika moja ya video hii. Tangazo hili limetolewa tarehe 6 Julai 2025 na linahusisha ajira mpya kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Kibali cha ajira kimetolewa na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma. Nafasi zilizotangazwa ni dereva daraja la pili, nafasi 9. Majukumu ni usafirishaji wa watumishi, matengenezo madogo madogo ya gari, usafiri pamoja na usafi wa gari. Sifa ni leseni daraja E au C, uzoefu wa mwaka moja, mafunzo ya VETA. Mshahara ni kwa kuzingatia ngazi za mishahara ya serikali TGSB. Nafasi nyingine ni mwandishi mwendesha ofisi, hapa kuna nafasi moja. Majukumu ni kuchapa nyaraka, kupokea wageni, kupanga ratiba. Sifa ni diploma ya uhazili, hati mkato ya Kiswahili na Kiingereza maneno 100 kwa dakika, lakini pia ujuzi wa kompyuta kama Word, Excel, PowerPoint, Access, Internet pamoja na Publisher. Mshahara ni kwa kuzingatia ngazi ya mishahara ya serikali ya TGSC. Lakini pia kuna kazi ya msaidizi wa kumbukumbu daraja la pili, hapa kuna nafasi 5. Majukumu ya kazi ni usimamizi wa majalada na kumbukumbu. Sifa ni diploma ya masijala NTA level 6 pamoja na ujuzi wa kompyuta. Mshahara ni TGSC. Msaidizi wa maendeleo ya jamii daraja la pili, hapa kuna nafasi 2. Majukumu ni kuelimisha jamii kuhusu maendeleo, jinsia, taarifa za kijamii. Sifa ni astashahada ya maendeleo ya jamii. Mshahara ni TGSB. Masharti ya jumla kwa waombaji. Waombaji wote wanapaswa kuwa raia wa Tanzania wenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 45. Hakikisha unaambatanisha CV, vyeti halisi vilivyothibitishwa na wakili au mwanasheria pamoja na maelezo sahihi. Usitume statement of result au testimonial, havitakubalika, na kwa waliobadili majina hakikisha una deed poll. Namna ya kutuma maombi. Maombi yote yatumwe kupitia mfumo wa kielektroniki wa ajira kupitia poto ya ajira ambayo ni portal.ajira.go.tz. Hakikisha unatumia barua rasmi ya maombi iliyosainiwa na kuambatanisha vyeti vyote muhimu. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 19 Julai 2025. Usingoje dakika ya mwisho. Ushauri wa kitaalamu: ili kuongeza nafasi ya kuajiriwa, zingatia yafuatayo. Andika barua ya maombi yenye muundo sahihi na lugha rasmi. Hakikisha umethibitisha vyeti vyako kwa wakili. Jitokeze mapema kwenye usaili ukiwa na stahiki zote. Tafuta mwongozo kutoka kwa waliowahi kuajiriwa katika nafasi kama hiyo. Jiandae mapema kwa maswali ya usaili. Nitakuletea video maalum ya jinsi ya kujiandaa na interview ya serikali hivi karibuni. Kama video hii imekusaidia, tafadhali like, share kwa ndugu na marafiki, na usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi za ajira, elimu na fursa mbalimbali. Bonyeza kengele upate notification ya kila video. Asante na karibu.